Amahoro.
Tofauti yoyote ambayo inajitokeza baina ya mataifa yao, ina maana wangeweza kukaa pamoja katika meza na kuweza kutafuta njia mwafaka ya kuondosha hizo tofauti ambazo zinapelekea sasa hata kuwaathiri wananchi wa kawaida wanaojishughulisha na shughuli mbalimbali za kijamii pamoja na biashara.
Masuala yanayobainishwa yana ukweli wowote? Pengine ukitazama suala la raia wa Rwanda kuteswa nchini Uganda, masuala ya ufadhili wa serikali ya Rais Museveni kwenda vikundi vya waasi, kuna usahihi wowote hapa pengine, Saidi?
Tatizo moja lililopo hasa kwa taifa la Rwanda ni kwamba muda mwingi limekuwa likihisi kwamba kuna maadui ambao wanalitazama na pengine hawalitakii mema, na ndiyo maana unaweza ukaona kwamba Rwanda iliwahi kuwa na mgogoro na pengine bado huko chini kwa chini na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiamini kwamba kuna waasi ambao wa Interahamwe ambao wamejificha katika misitu kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hivyo hiyo tu ikapelekea uhusiano wa Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo uwe ni wa kulegalega mpaka sasa. Sasa safari hii pia tunaona kwamba Rwanda pia inatoa tuhuma kama hizo hizo kwa jirani yake Uganda kwamba pengine kuna watu ambao hawaitakii mema Rwanda, lakini wanapata hifadhi katika ardhi ya Uganda na wakasababisha kitisho. Kwa hiyo ukiangalia hali ilivyo katika eneo la maziwa makuu, kwa kuwa kwa muda nchi hizi zimepitia na hususan Rwanda imepitia katika machafuko miaka ya mwanzoni ya 90, bado imekuwa na mashaka kila wakati. Wanasema ukiumwa na nyoka kila unapoona unyasi lazima ushtuke. Kwa hiyo hii inaifanya Rwanda muda wote kuto kumwamini kila jirani aliye karibu yake, kwa kuhisi kwamba pengine kuna watu ambao ni wabaya, ambao wana malengo mabaya dhidi ya nchi yao na wanaweza wakawa wameweka hifadhi katika mataifa mengine. Lakini kimsingi katika mazingira kama hayo, ilikuwa inapaswa kwamba Rwanda ionyeshe uongozi, kwa maana ya kwamba jenge mahusiano mazuri na majirani zake, na hata kama kutakuwa kuna watu ambao wamejikita na kuweka mipango yao katika mataifa ya jirani, itakuwa ni rahisi kama mahusiano baina ya mataifa na mataifa ni mazuri, itakuwa ni rahisi kwa mataifa hayo kuweza kuchukua hatua za pamoja kuweza kuondosha hivyo vitisho ambavyo vinaweza vikawa vinapelekea labda pengine kuharibu usalama wa Rwanda kama kweli vitisho hivyo vipo. Kwa hiyo nadhani kiuongozi ilitakiwa Rwanda kwanza watengeneze uhusiano mzuri na majirani zao, ili hata kama kutakuwa kuna matatizo ya watu ambao wana nia mbaya na Rwanda, basi iwe ni rahisi kuyatatua. Lakini kama kutakuwa hakuna uhusiano mwema wa baina ya mataifa na mataifa, itakuwa ni ngumu hata kuweza kushughulikia matatizo ya watu kama hao ambao wanakuwa na nia ovu dhidi ya Rwanda ambao wamejikita katika mataifa ya jirani. Kwa hiyo kwa mtizamo wangu nadhani Rwanda wanapaswa kuwa na uhusiano kwanza mwema na mzuri na majirani ili waweze kusaidiana kwa pamoja kutatua changamoto zilizopo.
Mwaka 2018 tulishuhudia mgogoro wa Rwanda na Burundi na sasa Rwanda na Uganda. Pengine hili linaleta picha gani kati ya nchi hizi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki?
Ni kweli hali